Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Ni wakati mwingine wa kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako. Naitwa Nabii Olivia. Ninajua Mungu anaenda kufanya jambo jipya katika maisha yako. Ni wakati mwingine ambao tunaenda kutafakari neno la Mungu kwa habari ya kushukuru. Hivi kwa nini ushukuru? Kushukuru kuna faida gani? Ni watu gani ambao waliwahi kukupa kitu wewe ukawahi kuwashukuru? Ni watu gani ambao wewe umewahi kuwapa vitu wakakushukuru? Je, Mungu anahitaji kushukuriwa? Je, wewe uliwahi kumshukuru Mungu? Au umekuwa ukimwendea Mungu kila siku, unamuomba vitu, unamlalamikia, unamueleza mambo mengi? Leo nataka nitafakari na wewe kidogo sana kwa habari ya kushukuru, alafu nitakuombea. Na hakika Mungu atafanya jambo jipya. Baba, nasema asante. Nguvu, uweza, mamlaka yako vikakutane na yule anayenitazama. Neema yako na upendo wako Mungu katika maisha yake, neema yako na upendo wako na nguvu na uweza vikatamalaki katika maisha yake. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Ujumbe wangu kwako ni kwa habari ya kushukuru. Nataka niseme we mama, we baba, we dada ambaye unanitazama, tangu kuumbwa kwa misingi ya dunia wako watu pia walikuwa wanamshukuru Mungu. Tunamwona baba yetu Ibrahim alipobarikiwa na Mungu na mtoto alimshukuru Mungu. Tunaona kina mfalme Daudi walikuwa wanafanya sherehe wakati mwingine kwa ajili tu ya kumshukuru Mungu kwa kushinda vita. Tunaona mtumishi wa Mungu Eliya, Elisha walikuwa wakifanya maombi ya kumshukuru Mungu. Watu wanafunga na kuomba, watu wanakula, wanakunywa, wanamshukuru Mungu kwa mambo mengi ambayo amekuwa akitenda. Je, wewe uliwahi kumshukuru Mungu? Tunaweza kuona Paulo na Sila waliingia gerezani, wakasifu, wakafanyiwa mambo mengi, lakini baada ya kushinda ile vita walimshukuru Mungu. Je, tangu ulipopata kazi uliwahi kumshukuru Mungu? Je, tangu ulipopata watoto? Je, ulipofiwa Mungu akakuponya moyo wako? Je, ulipoachishwa kazi ukapata nyingine uliwahi kumshukuru Mungu? Je, ulipofaulu mitihani uliwahi kumshukuru Mungu? Je, ulipookoka uliwahi kumwambia Mungu asante? Hata ukafunga siku nzima, siku mbili ukimshukuru Mungu. Umekuwa ni mtu wa maneno, umekuwa ni mtu wa kuhoji, umekuwa ni mtu wa kuwaza vitu vingi. Mungu anataka wewe umshukuru. Mungu leo anataka wewe umshukuru. Anataka umwambie asante, umwambie asante kwa uzima wako. Je, kuna watu gani katika Biblia ambao walikuwa wanashukuru? Mimi naona nimesha kueleza watu wachache ambao walimshukuru Mungu, akiwemo baba yetu Ibrahim. Alitoa sadaka, hata kuna wakati alitaka kumtoa mwanae wa pekee, na tunamuona Yesu naye akishukuru hata katika miujiza alikuwa akifanya. Tunaona alipomfufua Lazaro hakuomba, alimwambia Baba na kushukuru. Na mimi leo Nabii Olivia, Mungu amenituma na kuambia uwe ni mtu wa shukrani. Biblia inasema katika kitabu cha Mzaburi, Daudi anasema mshukuru Bwana kwa kuwa ni mema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na mkono wa watesi, akawakusanya kutoka nchi zote za mashariki na magharibi. Shukurani inavuta muujiza mwingine. Shukurani inakupatanisha na maadui zako. Shukurani inakufanya wewe uwe na kibali machoni pa Mungu na machoni pa watu. Uwe ni mtu wa shukurani. Neno la Mungu linapopita katika maisha yako, shukuru. Alafu kuanzia leo, shukuru hata unapokuwa hauna fedha, shukuru hata unapokuwa huna watoto, shukuru hata kama unapokuwa unaumwa, shukuru hata kama unapokuwa umekatishwa tamaa, umevunjwa moyo. Mungu wa mbinguni anataka umshukuru. Mungu wa mbinguni anataka useme asante. Unaona katika kile kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 na ule mstari wa 4, neno la Mungu linasema furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini, upole wenu na ujulikane na Mungu. Bwana yu karibu, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kusali, kuomba na kushukuru. Kuanzia leo acha kujisumbua kwa ajili ya matatizo ulionayo. Shukuru, mwambie Bwana asante. Mwambie asante hata kwa haya ninayopitia. Mwambie asante hata kwa kile ambacho nimekiona. Mwambie shukuru baada ya kupokea na shukuru kabla hata hujapokea. Basi leo nataka nitafakari na wewe ujumbe huo mfupi kwa habari ya kushukuru. Wewe ambaye umekuwa huna shukurani, wewe ambaye tangu upewe zawadi hujawahi kumwandikia hata yule mtu message, nitakuombea moyo wa shukurani. Uwe na shukurani kwa Mungu Baba na utakuwa na shukurani kwa wanadamu. Alafu utakapokuwa na shukurani kwa Mungu Baba, muujiza ni sehemu ya maisha yako. Baba, naachilia neema yako juu ya mtazamaji na msikilizaji wangu.
Kila muujiza, kila kazi ya kutokushukuru, roho za kukata tamaa, roho za kukataliwa na kila mapepo ya uharibifu ya kutokuwa na kiasi, toka ndani yao kwa jina la Yesu, uwe mzima. Natamka uzima kuanzia utosi mpaka unyayo. Wewe ambaye unaumwa, pokea uzima. Anza kumshukuru Mungu kwa uponyaji. Anza kumshukuru Mungu kwa kupata fedha. Anza kumshukuru Mungu kwa kupata mtoto. Anza kumshukuru Mungu kwa kupata mke. Anza kumshukuru Mungu kwa kupata mume. Anza kumshukuru Mungu kwa kushinda kesi iliyoko mahakamani. Pokea hiyo neema ya Mungu ukaishi. Katika jina la Yesu nimeomba na tuseme amen. Mpigie Yesu makofi.